Mara ya mwisho niliwasiliana na Mheshimiwa Bilago, alinitumia ujumbe mdogo wa simu. Nilikuwa safarini Afrika ya Kusini siku ya Jumatano, akiniambia, mwenyekiti wangu, hali yangu si nzuri, naomba uje unione hospitali, niko Muhimbili, nikueleze ukubwa wa tatizo langu, kisha unishauri tuchukue hatua gani. Niliwasiliana na wabunge wetu walioko Dodoma kuulizia mazingira ambayo Mwalimu Bilago aliletwa Dar es Salaam kwa matibabu na juhudi gani zilikuwa zinafanywa na viongozi wenzangu kule Dodoma kujaribu kuisukuma ofisi ya bunge ione umuhimu wa kumkimbiza Mheshimiwa Bilago nje ya nchi kwa matibabu zaidi. Ni kweli kila mmoja wetu ana siku yake ya kwenda mbele ya haki, lakini ni dhahiri vile vile kama sisi binadamu hatukujiongeza kupambana na hali zetu, ni rahisi tukasingizia wakati wote kusema ni mapenzi ya Mungu, kumbe yawezekana yakawa ni udhaifu na uzembe wa viongozi ama watu wengine. Na Mwalimu Bilago aliliona hilo kwamba alikuwa anahitaji msaada wa haraka wa kwenda kwenye matibabu, hadi akanipelekea ujumbe nikiwa nchini Afrika Kusini. Nilirejea siku ya Ijumaa na Jumamosi nikafunga safari ya kwenda kumuona hospitali Muhimbili. Nilipofika hospitali Muhimbili nilimkuta hali yake imebadilika, na asubuhi alikuwa ameweza kuzungumza na baadhi ya wabunge na viongozi na ndugu wengine walikuwa wamekwenda kumuona. Siku ile mchana hali yake ikawa imebadilika ghafla, akakata kauli. Nikakutana na madaktari wakifanya juhudi za makusudi kujaribu kumresuscitate, lakini walijaribu kwa dakika karibu nusu saa, ikashindikana, wakatuita kutupa habari mbaya.